Dunia ni pambo na ni starehe, lakini ili iwe pambo na starehe kwa muumini, kujipatia mwanamke aliyekuwa mwema, sio mzuri. Ndani ya mwema kuna mzuri, lakini kwenye mzuri hakuna mwema. Tuelewane uzuri, utangulie wema. Mwanamke akiwa mwema anaweza kuwa mzuri, lakini anaweza kuwa mzuri asiwe mwema. Ukitangulia uzuri kwanza, huwezi kumkuta mwema, maana wewe utakuwa umemuoa kwa uzuri tu, na anajua huyu bwana hanikosa, hawezi kunikosa kwa sababu ya uzuri wangu. Akinitizama na nini na nini, na akijua kwamba wewe kifua ndo kinachokuangusha, ukizungumza naye kidogo tu unasemaje? Ukionyeshwa hivi tunasema ah, basi nilikuwa nasema yule jamaa alinipigia simu, lakini nitampigia baadaye. Ushaonyeshwa maradhi yako, si una maradhi wewe? Matamanio. Kuna watu wameoa kwa matamanio. Ukuoa kwa ajili ya Allah. Umeona hapa kifuani pamejaza, basi wewe umeona labda hapa kifuani ndo. Tunawauliza wale wanawake wa vifuani wamejaza toka siku hiyo, wamepata nini? Wamepunguza nini hapa kifuani? Kama umemwona macho, umepunguza nini kwenye macho? Kama umeona ndio hicho kiuno kikubwa, umepunguza nini kwenye hicho kiuno? Tukuulize, umepewa angalau kilo 2? Umepata angalau kilo 2? Huna lolote basi tu. Na wewe unasema na mwanamke basmati, maana siku hizi vijana wana mtindo ule mwanamke basmati ule mwembamba, maana hata ukija upepo unafikiri kama mwanamke ataanguka sasa hivi. Sema hana shida yule. Vijana wahuni, vijana wahuni. Hana shida nini? Sema hana gharama. Kwanza vitambaa vyake si hachukui kitambaa kikubwa, mita zake si kubwa. Unaona? Halafu na wewe mwenyewe hushughuliki sana, wakakushughulisha. Unafanya remote tu hivi akashageuka hivi. Nyinyi vijana. Vitu hivi vikisifiwa visifiwe kwa wema. Mambo haya yakifanywa yafanywe kwa kheri. Si vibaya kuchukua basmati. Ukapata mke mmoja, vijana wengine wanasema mpopo design. Mpopo, Allah ajua kuumba tu. Fatabarakallahu ahsanu khaliqin. Ndio. Ndio kabisa.